Dodoma kuwa makao makuu ya serikali, lakini Dodoma kuwa mji mkuu wa nchi yetu. Ni nguvu za awamu zote. Sasa kabla sikuendelea kwenye shughuli hii, nimualike, Waswahili wanasema sikio halipandi juu ya kichwa, likipanda hilo la punda sio la mwanadamu. Sasa nimwalike kaka yetu Jakaya Mrisho Kikwete kwa niaba ya wastaafu wote aje kutoa salamu zao. Mheshimiwa Kikwete, karibu sana.
Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa wenzangu, kwa niaba ya wastaafu, hasa kwa niaba ya mzee wetu Mzee Mwinyi na wastaafu wengine waliopo hapa, tunashukuru kwa kualikwa kuja kushuhudia tukio hili la aina yake katika historia ya nchi yetu. Leo historia mpya imeandikwa, tena imeandikwa kwa wino wa dhahabu. Kama ulivyokushaeleza muda mfupi uliopita, hili ni jengo ambalo tumejenga wenyewe, wataalamu wetu walichora, wakasanifu, tumetoa pesa zetu wenyewe kujenga na leo limekamilika. Lakini tukio hili umuhimu wake katika historia ya nchi yetu ni kwamba linahitimisha dhamira ya Baba wa Taifa ya kuhamishia makao makuu kutoka Dar es Salaam kuyaleta katikati ya nchi hapa Dodoma. Uamuzi ulifanyika mwaka 71, lakini leo mama yetu umekamilisha. Maana kilele cha uamuzi ule ni rais kuhamia Dodoma. Na sio kuhamia Dodoma kwa kupita, lakini rais kuwa na ofisi yake Dodoma. Sasa katika kila awamu kuna yaliyofanyika. Maana uongozi ni kazi ya kupokezana kijiti. Unafanya, unamalizia, anakuja mwenzako anafanya, anasogeza mbele mpaka mnafika mwisho wa safari. Yako yaliyofanywa wakati wa Mwalimu yameelezwa, wakati wa Mzee Mwinyi, wakati wa Mzee Mkapa. Katika kipindi changu, uamuzi wa msingi tulioufanya ni kuamua kwamba ofisi ya rais na makazi ya rais yatakuwa hapa Chamwino. Maana wazo lililokuwepo mwanzoni ni kwamba pale Chimwaga ndipo watakapokuwa makao makuu ya chama cha TANU na makao makuu ya serikali. Sasa mimi nilipokuja nikaamua pale tujenge chuo kikuu. Tulikuwa na mjadala tujenge chuo kikuu wapi, mawazo yalikuwa mengi, lakini hatimaye nikasema tutajenga chuo kikuu Dodoma, chuo kikuu kikubwa kuliko chote. Baada ya kwamba pale tumepatumia kwa ajili ya chuo kikuu, nilifanya mkutano na CDA, Mheshimiwa Lukuvi akiwa waziri wa ardhi. Nikamwambia sasa maelekezo yangu, ofisi ya rais na makazi ya rais yajengwe Chamwino, na ofisi za mawaziri zijengwe karibu na hapo. Sasa Kwa na mjadala, lakini tumesema makao makuu yanahamia Dodoma na Chamwino sio Dodoma. Kaambia Chamwino kwa kutokuwa Dodoma, hizo kwa lugha ya Kiingereza ni semantics tu. Chamwino ni Dodoma. Na nikamwambia sasa jambo la kufanya, nendeni Kuala Lumpur. Kuala Lumpur Malaysia wamejenga makao ya serikali mapya. Na kule kule kujenga makao ya serikali ndiko iliko ofisi makazi ya waziri mkuu, ya mfalme huko huko. Kamba nendeni mkaone. Na wamejenga vizuri kwamba unapita majengo ya ofisi za mawaziri, halafu juu yake mwishoni ndiko ofisi ya rais. Kasema twende tukatengeneze mfano huo. Wamekwenda wamefanya hiyo kazi na ndio tunaiona sasa. Maana na mawazo mengi waende kule ng'ambo ya pili, kasema wala msihangaike. Maadam baba wa taifa alianzia pale Chamwino, tusitoke nje ya hapo, tuwe around hapo. Mheshimiwa Rais, Rais wa awamu ya 5 ndio ametoa msukumo mkubwa wa ujenzi wa kwanza kwa wizara za serikali kujengwa, na akaanza safari ya ujenzi wa ikulu hii. Ni kama nilivyosema, uongozi ni kupokezana kijiti. Umepokea kijiti na kazi ile umeikamilisha, na imekamilika kwa kiwango cha juu sana. Kwa sababu unajua mnaweza mkakamilisha kwa lugha ya kwetu kule mwayangu mwayangu tu, yani haijakaa sawa sawa hivi, ipo ipo tu, lakini kazi ya kiwango cha juu sana. Na kupongeza sana Rais kwa uongozi wako, na wapongeza wale wote waliofanya kazi kubwa ya kujenga hii Ikulu. Mmefanya kazi yenye heshima, mmeliheshimisha taifa letu na mmemheshimisha rais wetu. Mheshimiwa Rais, unafanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Katibu Mkuu Kiongozi ameeleza vizuri. Umepokea miradi mingi mikubwa ya gharama kubwa. Ungeweza kabisa ukasema na mimi naanza na yangu, lakini hukufanya hivyo. Umesema kila kilichoanzwa na mtangulizi wangu tutakimaliza. Pamoja na mzigo mkubwa uliokuwepo, kazi inaendelea, sote tunaiona inavyokwenda. Iliyobakia sisi na Watanzania wengine wote, labda tu kama mtu ana roho mbaya, ni kukuombea rais wetu umri mrefu, afya njema, ili uweze kuwa na maono yaliyokuwa makubwa kuliko yalivyo hivi sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Amen.
Uamuzi huo